Karibu Tuzo Online.
Ijumaa hapa.
Mzee Mpili, mechi unaionaje?
Mechi mimi sikwambia sisi tunapiga yakishatishiwa hali halisi.
Eh?
Manyuklia sasa yafanye kazi.
Tunapiga sisi hao.
Manyuklia yako tayari?
Mimi kufanya kazi tena
Mzee Mpili, Mzee Mpili, kiburi unakitoa wapi, Mzee Mpili?
na watu
E, cha kutaka kuamini kwamba wale wanakuwa.
na watu. Huyu mtu aliyompiga sasa hivi aliongea na Harris tu, si mtu wa kawaida. Mimi na watu, sikwambii mimi na watu.
Kwa nyuklia ipo.
Ah, hiyo ukifanya makosa bwana unaweza kupata balaa. Mimi kuna jamaa yangu mmoja pale katika kikao juu kule, kwenda mfupi ule si.
Huyo ndo Mzee Mpili bwana, mmoja kati ya wazee ambao wamekuwa wakishika vichwa vya habari katika vyombo mbalimbali vya habari kutokana na maneno yake. Alikuambia ana bomu la nyuklia na hakubaliani kabisa na mabadiliko ya klabu ya Yanga, lakini hii leo rasmi Mzee Mpili amekubali kwamba mabadiliko ya klabu ya Yanga yaendelee, na kama ulivyomuona hapo ameingia kwa injinia wakipiga stori mbili tatu, lakini akikwambia yeye ana watu. Sasa baada ya tukio hilo injinia yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram akaposti clip ya picha ya yeye pamoja na Mzee Mpili wakiwa ofisini na kusema Mzee Mpili anawasalimu kwa jina la wananchi. Mwana FA akaenda akakomenti Mpili ni legend, akaweka na emoji ya kucheka, lakini injinia pia akaliplay kwamba Mpili for Oscar Award. Sasa Mzee Mpili bwana, yeye alikuwa ni mtu ambaye anapinga sana mabadiliko ya klabu ya Yanga pamoja na mechi ya watani wa jadi ambayo inafanyika siku ya Jumamosi wiki hii Julai 3. Lakini baada ya mkutano mkuu na baada ya kuongea na viongozi wa Yanga ameonekana kukubali. Haji Manara yeye kama kawaida yake naye akatupa kijembe akaposti clip ya Mzee Mpili, lakini akiandika maneno ya shombo kwamba Mzee Mpili sauti yake inaonekana kama inafanana na moja ya watangazaji wa redio fulani ambao ni wachambuzi wa michezo. Lakini kama haitoshi akasema Mzee Mpili anawaambia kuwa ana watu. Unafikiri ni nini haswa ambacho kimetokea kati ya Mzee Mpili, injinia pamoja na klabu ya Yanga mpaka Mzee Mpili kubadilisha mawazo, lakini pia klabu ya Yanga ikikubali rasmi kwamba watacheza mchezo wa Jumamosi baada ya kuposti kupitia ukurasa wao wa Instagram wakisema mechi inayofuata ni dhidi ya mtani wao Simba. Acha maoni yako juu ya hiki ambacho kimetokea kwa Mzee Mpili na klabu ya Yanga. Lakini kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa ili wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea.